Mtazamaji na ndugu mwangaliaji wa Emes TV Online, karibu kwenye kipindi chetu cha mafundisho kwa njia ya TV. Anayeongea na wewe ambaye anakuletea ujumbe siku ya leo ni mimi mtumishi wako, naitwa Cleopa Boaz Mahomba. Ni mtumishi katika nyumba ya Mungu. Ninamtumikia Mungu katika kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania, kanisa la mahali la Arumeru, kanisa la Usa River. Nianze kwa kusema Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutaanza mfululizo wa mafundisho kuhusiana na somo linaloitwa uzima wa milele. Naamini kwamba mchana wa leo unajua nini maana ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila anayeishi duniani anajua kwamba kuna siku moja ataingia kwenye uzima wa milele. Na uzima wa milele umegawanyika mara mbili. Kuna uzima wa milele kwa maana ya kuwa pamoja na Mungu. Kuna uzima wa milele kwa maana unakwenda jehanamu. Biblia inaweka mambo yote mawili wazi, kwamba tunapoishi kwenye ulimwengu huu, baada ya hapo tunafikia mwisho, tunakufa. Laana ambayo tuliipokea baada ya wazazi wetu awali Adam na Hawa kukosea, Mungu akasema kwa sababu walitwaliwa katika mavumbi na katika mavumbi watarudi. Na kwa maana kwa kuwa sisi ni kizazi cha Adam, tulilisi laana hiyo ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, naamini kwamba hata leo ningelikuuliza kwamba ungelipenda uende wapi baada ya maisha yako ya kukaa duniani, utaniambia utapenda kwenda kuishi na Mungu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata leo yeyote yule, hata angelikuwa ni wa namna gani na wa jinsi gani, anapenda kwenda kuishi maisha ya raha. Kwa maana nyingine kibibilia, anapenda kaishi paradiso baada ya maisha ya mwili huu. Ndugu yangu mtazamaji, kuna kanuni za kwenda kwenye kuishi maisha ya paradiso pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niweke kanuni ya kwanza kabisa. Kanuni ya kwanza ni kuokoka, kwa maana ya kwamba unamfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunaposema kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni neno gumu kwa baadhi ya watu, hawalielewi vizuri. Lakini nikufafanulie tu kidogo kwamba ukitaka kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unayatoa maisha yako yote kwa ujumla. Unamkaribisha Yesu. Yesu, Biblia inasema Yesu anaingia kwako. Kwa maana hiyo, Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya. Hiyo ni kanuni ya kwanza ambayo sina haja ya kuiongelea sana. Leo nataka kuongea kanuni ya pili ambayo ipo kwa yule sasa baada ya kuokoka. Kanuni hiyo inaitwa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana hiyo tuongozwe na neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari ule wa 8. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Hilo ndio neno lituongoze siku ya leo tunapojifunza somo letu au kanuni ya pili inayoitwa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana tuweke ufafanuzi kidogo juu ya heri wenye moyo safi. Watu wengine wanapoona moyo safi wanaamini ni hali ya kuacha dhambi tu inatosha kusema moyo safi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposhindwa kusamehe, moyo hauwi safi. Na kwa maana hiyo, moyo unapokuwa sio safi, hii heri iliyotamkwa hapa ya kumuona Mungu unaipoteza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu kidogo tuangalie kitu kimoja. Tuangalie tena katika Mathayo sura ile ya 6, tasoma mstari wa 14. Mstari huo unasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa hiyo kanuni ya kwanza, kanuni ya pili hii tuliyojifunza ya kusamehe, haijalishi ni kosa la ukubwa gani, Biblia inatuagiza kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana umekosewa kwa kiwango ambacho ni kikubwa sana, lakini nataka nikwambie hujafikia kiwango ambacho Yesu alikosewa. Nataka nikukumbushe kidogo, wakati huu kipindi hiki cha Pasaka tunachokielekea, tunajifunza juu ya mateso ya Yesu. Lakini lazima ujue kwamba Yesu alikosewa kwa kiwango ambacho kinatisha. Lakini jambo moja alilolifanya Yesu, alisamehe hata kabla waliomkosea hawajamwomba msamaha. Katika maneno 7 aliyoyasema Yesu msalabani, alisema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama unautaka uzima wa milele, jifunze kusamehe. Na unaposamehe usisubiri mpaka umeombwa msamaha. Unatakiwa usamehe. Na hiyo ni kwa faida yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukumbushe tena mstari wa 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa hiyo hii ni kanuni kwamba ili Mungu aweze kutusamehe lazima tusamehe waliotukosea. Watu wengine wanashindwa kusamehe. Huwezi ukasema unataka kwenda kwenye uzima wa milele wakati umeshindwa kusamehe. Na kama nilivyotangulia kusema, tunaposema kusamehe haijalishi ni kosa la ukubwa gani. Inawezekana duniani wako watu wengi wanakosewa kwa namna moja au nyingine, na hata mimi naeleta somo hili mbele yako nimewahi kukosewa, lakini nimejifunza kusamehe. Na unaposamehe, kama nilivyotangulia kusema, tangulia kusamehe wewe kabla hujaombwa msamaha kwa usalama wa roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ikitokea leo ukaitwa na ulikuwa bado hujasamehe, umekosa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo jifunze kusamehe hata kama kosa ni la ukubwa wa kiwango chochote kile. Jifunze kusamehe kabla hujaombwa msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaposoma pia katika Mithali, Biblia inasema, linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Kumbe kanuni nyingine, moyo ukiwa uko safi ndipo Mungu anaweza akaongea na wewe. Watu wengine Mungu ameshindwa kuongea na wao na wala hawasikii sauti ya Mungu kwa sababu mioyo yao imejaa, imefurika, imebeba watu, ina uchungu wa kila namna na kila jinsi, na kwa maana hiyo Mungu anashindwa kuongea na wao. Hiyo ni hasara ya pili ukiwa wewe umeokoka. Kama huwezi kusamehe, maana yake ni kwamba moyo wako umejaa na Mungu anakosa nafasi ya kuongea na wewe chochote. Na ikumbukwe kwamba Yesu alipokuwa anaondoka alisema, sintawaacha yatima, nitawaletea msaidizi. Kwa maana Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wa sasa wa kanisa, ndiyo kiongozi wa maisha yetu ya kila siku. Kwa maana hiyo, usiposamehe unaharibu ushirika wako wewe na Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu hataweza kukuhudumia. Na kwa maana hiyo, kwa mujibu wa Biblia, wewe ni yatima, maana huna ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mchana wa leo katika wiki hii ya Pasaka, ni kuombe ujifunze kusamehe ili uweze kutembea na Mungu, ili uweze kusikia sauti ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Lakini nikupe hasara nyingine tu ya kiafya. Watu wasiosamehe ni wana hatari kubwa ya kukumbwa na magonjwa kama presha au shinikizo la damu. Hiyo ni hasara kubwa sana inayowapata watu wasiosamehe, ambao mioyo yao imejaa uchungu wakati wote. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, angalia usikatishe maisha yako ukaishi miaka michache ukishambuliwa na presha kwa sababu umeshindwa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maana hiyo, sikiliza katika Hosea 4 mstari kama wa 20 anasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hasa sipendi uangamie kwa kukosa maarifa. Siku ya leo naomba upate maarifa haya ya kusamehe ili uweze kuishi maisha yaliyostawi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, nichukue fursa hii sasa wakati ninamalizia kipindi hiki. Wakati mwingine tunaweza tukatendewa mambo ambayo ni makubwa, yakawa ni magumu katika hali ya kibinadamu kusamehe. Naomba nikwambie, chukua hatua ya kufanya maombi ya kufunga. Mwambie Mungu, niondolee jambo hili kabisa. Na mwambie Mungu, ninaomba kabisa jambo hili uling'oe katika moyo wangu, ili uwe na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho pia kuna watu wanajitahidi kusema kwamba wamesamehe, lakini kwa bahati mbaya wanakuwa hawajasamehe, ila mioyo yao imewadanganya. Vitu hivi vitakusaidia kujua kama umesamehe au hujasamehe. Pale unapomuona aliyekukosea ukasikia chuki ndani ya moyo wako, jua hukusamehe. Mbili, yule aliyekukosea kama utashindwa kurudisha mahusiano ya awali yaliyokuwepo, fahamu hukusamehe, ila umesahau. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nikuombe ujifunze kusamehe kama kweli unahitaji kuiona mbingu, kama kweli unataka kuurithi uzima wa milele pamoja na Kristo, jifunze kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kujifunza kusamehe, fufua mahusiano na wale ambao walikukosea. Huko ndiko kusamehe. Lakini kama hutaweza kufufua mahusiano na wale waliokukosea, haujasamehe, ila unajifanya kusahau, lakini swala likiwa liko pale pale. Nimekwambia kwamba pia unaposhindwa kusamehe unapoteza uhusiano na Mungu. Kwa maana hiyo Mungu hataongea na wewe tena. Na ni hasara kubwa katika maisha tunayoyaishi kukosa uhusiano na Mungu, kukosa mwongozo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tu nimalizie hivyo, nikuombee ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji katika wiki hili la Pasaka. Nyosha mkono pale ulipo nikuombee. Inawezekana kwa kuwa neno la Mungu haliji bure, inawezekana kuna mtu alikukosea. Inawezekana kabisa una jambo kubwa. Kuna wengine wamekosewa kwenye ndoa, wana makovu ya kwenye ndoa. Hata wakiwaona wale wenzi wao wa kwanza wanajisikia kufa kabisa. Naomba unyoshe mkono wako siku ya leo. Nitaomba na wewe ili Mungu akusaidie, akuondolee kifungo hicho, ili leo uanze mahusiano mema na yeye. Tafadhali weka mkono wako kwenye kifua chako, na sasa nitachukua fursa hii kukuombea. Fumba macho pale ulipo, ninaanza kukuombea. Naialika mbingu na mwalika Mungu mwenye uweza, ataliondoa jambo hilo katika moyo wako. Utakuwa mtu safi kabisa, na leo mahusiano yako na Mungu yataanza upya. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, mchana wa leo namuweka mbele yako mtumishi wako na mjoli wako. Bwana, wewe siku zote, hakuna siku ambapo neno lako haliji kwa makusudi. Hata mchana wa leo Bwana una makusudi na sisi. Mungu wa utukufu, Mungu wa neema, naomba Bwana ukampe neema, ukamtie nguvu mtu huyu aweze kusamehe jambo alilokosewa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa uzima, Mungu wa neema, mfalme wa mbingu na nchi, namuweka mbele zako Baba. Ninapiga kila kifungo cha kutokusamehe, Kila jambo ambalo limefunga moyo wake asisamehe, katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu wa uzima, Mungu wa neema, ninahitaji Bwana Roho wako Mtakatifu sasa akaweze tena kutembea na yeye, akaweze tena kumpe raha na amani tena, akaweze tena kuanza vizuri, akaweze tena kuwa mtu mwema, akaweze tena kuwa mtu mpya katika mchana wa leo. Nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Amen.